Wanasubiri kutuangalia kwenye television, lakini hawawezi kutuona. Utusamehe kwa ajili ya huzuni ndani yao. Asante kwa kuwa utawapa faraja wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa uwepo wako, ile furaha ambayo utatupa sisi mahali hapa, tunaituma kwao, tunaituma kwao kwa damu yako. Imekuwa. Naomba tuketi. Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Namshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama mbele yako. Kama nilivyokuambia, leo ni shukurani ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Andika shukurani ya wote vizazi vyote. Ninajua kabisa wiki inayoendelea ni ya kuweka taa juu ya kiango, lakini nilipoamka asubuhi Mungu ameniambia kwa mambo makubwa ambayo nimewatendea leo, ibada lazima iwe ya nini? Ya shukrani. Neno la leo utakwenda ulisoma kwenye kitabu hiki hapa, nakupa zawadi. Sawa? Ila kwa sasa hivi ni shukrani kwa Mungu aliyetuma wote vizazi vyote kwa mambo makubwa aliyotutendea. Nitasema kwa ufupi kwa sababu moyo wangu umejaa mto mkubwa kabisa wa kushukuru. Sijui wewe. Nitaanza na jambo moja ambalo kwa kweli mimi linasababisha nijawe na moyo wa shukrani. Katika kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 16 ule mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Shika neno. Kwa hiyo anayefunua mambo ni nani?
Baba wa mbinguni.
Ni Baba. Kwa sababu jamani, semeni kweli, haya mambo ambayo Mungu amekuwa akiyafunua hapa, hivi kuna msomi yoyote anaweza akayafundisha? Haya mambo ambayo Mungu anayafunua kila siku hapa, kama sio yeye mwenyewe, ilikuwa haiwezekani. Nimekaa chini nikajiuliza, hivi ni nani anatuhamisha vituo kila wiki? Sio yeye mwenyewe. Kwa leo lazima Mungu asante. Swala hili la wokovu wa Baba lilifichwa sana. Swala hili la Yesu kunyang'anywa kila kitu pale msalabani, dunia ikachukua, lilifichwa sana. Swala hili la chanzo cha mateso ya wanaotenda haki, wao kuwa ni mateso tu, wakati dunia inaonekana inacheza cheza, lilifichwa sana. Kwa sababu vyuo vya Biblia na shule za Biblia zilitufundisha lazima tubebe njia ya nini? Tupite njia nini? Ya msalaba. Kwa hiyo kila anayesema Bwana asifiwe, kila anayetenda kwa haki, ikawa ni nini? Ni kulia, ni mateso. Kumbe tusijue vile vitu ambavyo Bwana Yesu alipewa na Baba aje navyo, alivyokufa pale msalabani, dunia walifanyaje? Walichukua. Kwa hiyo sisi tukabaki na njia ya msalaba, dunia ndio ikachukua vile vitu ambavyo Bwana Yesu alikuwa amepewa afanyeje? Atuletee. Mpaka tulipofika kwenye kituo cha wokovu wa Baba, ndio dunia inalia, sisi tunarukaruka kucheza cheza. Sasa tuseme asante, tusiseme asante? Hakuna chuo hata kimoja wala shule hata moja ya Biblia inayofundisha haya. Kama sio Mungu mwenyewe kuyafunua haya, tulikuwa hatuwezi. Kwa hiyo lazima leo tumwambie Mungu asante.
Akitafuta nani afungue kitabu kilichokuwa kimefungwa na shetani, lakini malaika wote wakasema hapana. Yesu peke yake ndiye akakubali kujitoa, ila Mungu akamwambia hivi, angalia, watakuchinja kama huyu mwana-kondoo. Akasema niko tayari kwenda kuchinjwa. Kwa hiyo Yesu alikuja akijua atafanyaje, atachinjwa. Na nyie mnao, kama uliwahi kutoa mbuzi ya kafara, unafahamu kwamba aliyetoa mbuzi ya kafara ile damu ni ya nani? Sio ya kwake. Asemeni, sio ya kwake. Kwa hiyo wale waliomuua Bwana Yesu msalabani, kila alichokuwa amekuja nacho wao ndio walifanyaje? Walichukua. Tunasoma katika hapo hapo nilipokufungulia katika Yohana, Ufunuo Yohana 5 kwamba Mungu alimpa macho 7 alete, akampa roho 7 alete, akampa na nyota 7 alete. Ina maana vyote hivyo wale waliomuua msalabani walifanyaje? Walichukua. Akampa na mlango ambao sisi tunatakiwa kupitia, ndivyo Yohana 10:5 inavyosema. Mlango huo nao wakafanyaje? Wakachukua. Katika Yohana 14 mstari wa 6 akampa na njia, akampa na kweli, akampa na uzima tuletee. Dunia ikafanyaje? Ikachukua, wakatengenezea hospitali. Leo wana transfer mpaka moyo, wanatengeneza mpaka wanafanya operation ya ubongo, lakini kwa kuwa walichukua uzima ambao alikuwa amekuja nao nani? Bwana Yesu. Leo wanaweza wakakausha damu yote ndani yako, wakakuingizia nyingine, kwa kuwa tu walichukua uzima ambao Bwana Yesu alikuwa amefanyaje? Amekuja nao. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba Mungu ametuepusha ile njia ambayo wote waliopitia pale ilikuwa lazima wafanyeje? Wafie njiani. Sisi hatufii njiani. Kila aliyepitia ile njia alifia njiani. Kwa hiyo aliyefunua haya ni nani? Kuna msomi yoyote? Kuna profesa yoyote? Utukufu apewe nani? Mungu aliyefunua haya. Wakati Yesu ameuliza wanafunzi wake, akawaambia, hebu niambieni mjini wananiita nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema ni nabii wa zamani aliyefufuka. Akasema, Petro, hebu niambie wewe unafikiri mimi nani? Akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akasema, sio damu na nyama imekufunulia, bali ni Baba yangu wa mbinguni. Hata sisi ni Baba wa mbinguni ametufunulia. Kwa hiyo leo tunasema asante. Ajue kabisa tumetambua kwamba kazi zote anazozifanya sio anayesimama mbele yako anayefanya, bali nani? Ni yeye mwenyewe. Sio mzee wa toba anayefanya, bali nani? Ni yeye mwenyewe. Sio makuhani, bali nani? Ni yeye mwenyewe. Hata wewe unayoyafanya shambani, kazini, kwenye biashara, sio wewe, ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Apewe utukufu na heshima. Hata nyie mnaovikana pete leo, kama sio Mungu leo msingevikana pete. Ni kweli sio kweli? Kwa mshukuru Mungu. Usije ukasema kama sio ile biashara yangu. Usiseme hivyo ndugu yangu. Ni Mungu. Kama ningekuwa sina akili ya kumkona baba, asingeruhusu niolewe wewe. Aliyefanya nani? Mungu. Kila mmoja leo amshukuru nani? Mungu. Anayefunua mambo makubwa yanashangaza. Yanashangaza. Profesa mmoja wa divinity kutoka Dodoma alipofuatilia vipindi hivi Channel 10 tunavyorusha baada ya ibada, akasema mimi na madigrii mengi sana ya theology. Akasema nina madigrii mengi sana ya divinity. Mistari yote uliyosoma naijua, ila sikuwa najua kama ina maana hiyo.
Shika neno. Unanipata sawa sawa? Haya mambo aliyoyafunua kuhusu kilele cha ibada, eh? Wote wametafuta kwenye kitabu, Mungu aliyetuma wote vizazi vyote ameandikwa wapi? Hawamuoni. Kumbe yupo Mathayo 21 41, yupo pale, hawamuoni. Na wengine wana miwani mpaka ya kukuza maandishi, hawamuoni kwamba yuko pale. Aliyemfunua ni nani jamani? Ni Mungu atukuzwe. Ndio, atukuzwe yeye. Bila yeye ilikuwa haiwezekani. Kulikuwa na vilele vingi, kwa sababu yeye alishasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana 3:12 kwamba nitakuja na jina jipya, ila hawakujua linaitwaje. Imebidi alifunue yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeyote hapa asichukue utukufu, bali yeye ndiye afanyeje? Atukuzwe kabisa, atukuzwe yeye. Juzi tumekwenda kule Uvinza, tunawaambia nyie mnaitwa maskini, lakini nyie ndio mnabariki wengine, utajiri huko wanaangaliana. Tunawaambia mlima wa utajiri huko Tanzania, Kigoma, katika wilaya yenu. Wanasema sisi hapa. Halafu nasikia wanaanza kunong'onezana jina la ule mlima pale. Shika neno. Aliyefunua hayo ni nani? Ni yeye. Mungu atukuzwe. Mimi na wewe tulikuwa hatuwezi. Shika neno, ipewe neema kubwa. Kwa hiyo kazi zote za kanisa hili anayefanya ni nani? Mungu. Ukichukua utukufu atakunyoa. Anatakiwa atukuzwe nani? Yeye. Kwa hiyo ule mstari wa Isaya 42:8 kwamba mimi sichangii utukufu na yeyote umetimia. Utukufu apewe nani? Yeye. Jamani, mnaridhika? Mbona mnaitika kidogo kidogo? Kwa kweli hakuna jambo ambalo mimi limenibariki kama hili la wokovu wa Baba, kwa sababu alikuja jirani yetu mmoja hapa ambaye anachapisha vitabu vya Injili, akakuta mshikapindo mmoja amevaa ile t-shirt ya wokovu wa Baba, akaja juu kweli kweli, akasema huo mstari sio kweli. Wakamuuliza, kwani aliyeuandika ni nani? Sio Mungu? Akasema njoo tujadiliane. Wakamwambia sasa tutakuwa tunaingia kwenye baraza la wenye nini? La wenye mizaha. Hatuwezi kujadiliana neno la Mungu. Unajua huwezi kujadili ufunuo. Ufunuo ni bosi. Ufunuo ni nani? Ni bosi. Huwezi kumjadili. Kwa hiyo kwa kweli nataka tumshukuru Mungu kwa kutuepusha na njia ambayo ilikuwa inawaua wote wanaopita hapo. Wameshtukia tuko juu, hawajui tumepita wapi. Kwa hiyo heshima na utukufu apewe nani jamani? Apewe na Mungu. Kwa hiyo la kwanza kabisa ambalo mimi nasema kumtukuza Mungu ni ufunuo ambao anatupa kila siku. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni akili ya Mungu aliyotupa. Akili ya Mungu aliyotupa. Katika kitabu kile cha Isaya 40 neno linasema, Isaya 40:28, anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki,